Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yenu, niko vizuri. Unaenda kama kawaida kwa Kwaresma mdogo mdogo, tumeanza Jumatano hadi leo, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu. Kama kawaida yetu wana Simba ni watu wa burudani, kama unavyotuona tuko kwenye burudani, tumefarijika, tuko kwenye kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wametupa kile kitu tunachokihitaji, tumefarijika, tumefurahi, tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine.
Mimi namshukuru Mungu, tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kiporo cha Dodoma Jiji.
Mechi ilikuwa tafu, timu za majeshi sio timu za kubeza.
Tuna mechi ya tarehe 11. Kwa hiyo ni kiporo ambacho ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeshinda goli 3.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika.
Tunawaona Budo bado yupo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo tusubiri tu mechi ya tarehe 11. Budo yule yule tarehe 14. Budo yule yule na Budo ataendelea kuwepo, yule ndio Budo.
Ni jambo la faraja unapokuwa na kikosi kipana, rotation kama hii inatujengea hata sisi mashabiki wa kujua kwamba timu yetu sio kwa kwamba yoyote anayepangwa anatupa matokeo.
Watakuja kumwomba msamaha wenyewe pale. Yule Budo, wewe Budo utamuona.
Kwa hiyo target kwenye mashindano kama haya sio ya kuyadharau. Na nawashukuru sana wachezaji wangu, wametupa kile kitu ambacho tulichokitarajia, na tumeona juzi kati hapa kuna wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu wa Chamazi wamezalilika kweupe.
Wache ndio ile ile wanatumia watu wa Tanga watakuwa wanapiga chenga Budo
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua moja. Kwa kweli ni jambo la faraja, nashukuru sana Mungu wangu.
Ile dozi kuna mtu alitukimbia. Kwa sababu unapokataa kumfungulia mwanaume ndani kwako wakati umemwita mwenyewe, unaonyesha nidhamu ya uoga.
Target ilikuwa ni kupata alama tatu na magoli ya kutosheleza. Kama ukimwona Ateba leo pamoja kwamba amepata goli, lakini kama kuna goli tatu za wazi amekosa, lakini ndio football jinsi ilivyo.
Hatujamkimbia mtu, wangefungua mlango siku ya mazoezi. Taarifa za kutoka wapi?
Aliyokula amekula, tumefarijika kwa hichi tulichokipata.
Uzuri sasa hivi sisi tunaishi kwa sheria na kanuni.
Jinsi kiwango cha Joshua Mutale mnambeza labda
Kwa hiyo tuziachie kanuni. Kanuni zitazungumza, lakini tunasema ubaya ubwela ubaya ubwela uko pale, ubaya ubwela uko pale pale.
Mutale mimi naona kama hajakaa ile kisawasawa, lakini unaona kabisa anajitahidi kuja kujipapatwa papatua, lakini kwa nguvu zake Mungu naona uko mbele ya safari atatusaidia.
Dodoma Jiji atakutana naye na mziki mwingine, kwa sababu mwalimu anafanya rotation. Ukae ukijua kwamba tuna mechi kubwa na Almasri, mechi ya kimataifa.
Kwanza ni jambo la faraja, technical bench, kocha magolikipa, kuna kitu naona amekiongeza kwa makipa wetu.
Kwa hiyo mwalimu anafanya, usije ukashangaa hata mechi ya Dodoma goalkeeper amekaa bele.
Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari, na naona kabisa Salim ndo mbele ya safari atakuja kuwa Tanzania wana.
Ndio maana ya kuwa na kikosi kikubwa na ndio maana ya kuwa na kikosi bora.
Mimi siamini. Ni kipa mwenye weledi, ndio ninavyoona mbele ya safari.
Tulimkimbia nani?
Namuona kabisa mbele ya safari atakuja kutupa mafanikio sisi wa Tanzania.
Tumemkimbia nani? Kwani leo Kamara alikuwepo?
Mimi kama mimi ninachomuomba Salim aendelee kutulia na aendelee kufuatilia mazoezi, mbele ya safari atatusaidia Watanzania.
Shemaloni alikuwepo? Mechi gani? Dabi nani? Tumekwambia ubaya ubwela.
Logo nzuri sana kwa Tanzania yetu.
Wamekuja Bunju, sitaki kuongea.
nyie wenyewe ndio mwakimbia
Walikuja Bunju ni sawasawa na
Nani?
watani zenu.
mwanamke wa baa akishaona lichupa likubwa la waini anapapatuka kuja mezani.
Bro. Tuwakimbie kwa lipi? Tuwakimbie kwa lipi? Tutakimbia timu hata kimataifa ipo bro.
Walikuwa wanatufuata Bunju. Haya, ingetokea tumewakokotoa na mawe
Kimataifa wapo. Sasa
Milioni inasemekana mlikuwa
wangesema tukakorofi.
unamkimbia kwa
mnatafuta sababu ya kuikimbia dabi.
bro, Simba ni timu kubwa sana barani Afrika na Afrika kwa ujumla.
Kwa sababu unapokuja kufuata mtu nyumbani kwako kuna kitu wanakulitafuta wanakulipata.
Wanasema majeruhi walikuwa wengi, wao mlikuwa
Lakini mimi nawaambia
Hapana, hayo ni
mnatafuta sababu uchochoro wa kutorokea.
wote hawana akili, na ndio maana Mzungu Poli aliwahi kusema wenye akili ni wawili tu Yanga Afrika.
maneno ya mkosaji. Nawapongeza sana viongozi wangu, wamefuata taratibu zote zinazostahiki.
Kwa hiyo mimi nasema wote hawana akili, wote mambungumbungu, wote wana vichwa vidogo.
Timu imekwenda kufanya mazoezi, mechi ya mwisho kesho ilikuwa tucheze, jamaa zetu wamefanya wanavyoyaweza.
Na kaka, ngoja dadangu, ngoja nikwambie, kama hukuwahi kupata binti hapo shuleni, huwezi ukawa na akili kama
Bodi ya ligi sisi tunawaheshimu sana, TFF tunawaheshimu sana, lakini bodi ya ligi kama wenyewe kwa wenyewe imetuambia kwamba mechi imeahirishwa.
mimi nakwambia. Yaani nyuma mwiko pale, kuanzia viongozi wao hakuna hata mmoja aliwahi kupata binti, wote wana farida tu.
Kama wangesema mechi tucheze, mimi na imani kabisa viongozi wangu tungeenda kucheza mechi.
Mtani anasema dabi imekwisha na anataka alama zake tatu za mezani kwa
Tumemkimbia nani? Waambie tunaitaka mechi hata kesho saa 2 asubuhi,
Hiyo atalijua mwenyewe.
mujibu wa kanuni.
hata kesho.
Anasema nyie mmevunja kanuni,
Mimi nakwambia
Hilo atajua mwenyewe.
wao wamepeleka timu uwanjani, hamjatokea.
wale nyuma mwiko, sisi tulikuwa tunafuata kanuni, ila kwa sasa hivi tunaitaka mechi hata wakitaka tukachezee kule kwao.
Sisi alituhusu bwana, wao wataongea na bodi ya ligi. Almas Kasongo na jopo lote lile ndio wataongea nao. Sisi haituhusu kabisa hiyo kaka.
Ndio.
Lakini wamesema hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, wanataka kamati ivunjwe.
Oh, si ndio walikuwa wanaitegemea bodi ya ligi siku zote, wanasema hakuna bodi ya ligi kama hiyo. Bado hiyo ndo bado, ukisikia ubaya ubwela ndo huo ushaanza. Yaani hapo bado.